Na hii ni kwa wakazi wote wa jiji la Dodoma. Mkurugenzi wa jiji la Dodoma anazitangazia taasisi zote, wafanyabiashara na wananchi wote kuwa kwa mujibu wa sheria namba 8 ya mipango miji ya mwaka 2007, haruhusiwi mtu yeyote kujenga katika eneo la jiji bila kuwa na kibali cha ujenzi. Hivyo basi, atakayekiuka agizo hili, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake, ikiwa ni pamoja na kubomolewa jengo lake pamoja na kulipa gharama za ubomoaji. Aidha, wananchi wote mwishio ndani ya jiji la Dodoma mnatangaziwa kuwezeka majengo kwa mabati ya rangi kama yalivyoelekezwa katika vibali vya ujenzi mlivyopewa. Kwa walioezeka kabla ya tangazo hili, mnapewa muda wa miezi 6 tangu tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2018 muwe mmepaka rangi mapaa kwa kuzingatia rangi ya kila kata. Pia wakazi wote wa jiji la Dodoma mnatakiwa kufanya usafi wa mazingira mita 5 kuzunguka maeneo yenu ya makazi na biashara, ikiwa ni pamoja na kuwa na choo bora ambacho kimejengwa kwa ukuta na kuwezekwa, pamoja na kusakafiwa na kuwa na mlango pamoja na chombo cha kunawia mikono, chombo cha kuhifadhia taka na kutojihusisha na uchafuzi wa mazingira kwa njia ya sauti, yani kupiga kelele. Sambamba na hayo, wananchi wote mnatakiwa kuacha kutupa taka ovyo katika jiji la Dodoma, na atakayekiuka agizo hili atachukuliwa hatua kali kwa mujibu wa sheria ya afya ya jamii ya mwaka 2009 na sheria ya mazingira ya mwaka 2004, ikiwa ni pamoja na kutozwa faini ya shilingi 50,000 papo hapo. Jiji letu kwa maendeleo yetu. Tangazo hili limetolewa na ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Dodoma.